Habari mpenzi na mfuatiliaji wa channel ya Mr. Over. Leo tunakutana tena kwenye channel hii kwa ajili ya kuelekezana mambo mbalimbali yanayohusu beti. Niwapongeze wale wote jana kwao ilikuwa ni siku nzuri kabisa. Niwapongeze wale wote ambao kanuni ya jana iliwatoa mbali. Kama jinsi unavyoona kwenye skrini, hii ndio kanuni yetu ilikuwa ya jana. Kanuni hii ilikuwa ipo kwenye both team to score, na nikasema kwamba jitahidi upate game tatu, lakini katika hizo game tatu naamini kabisa utapata odi 4, alafu ukiweka 10,000 utaamka na 40. Mimi niseme tu kitu kimoja kwamba kwa wale wote ambao walishinda lakini hawajanipa taarifa, hebu basi tuachia comment hapo. Unajua unapoachia comment hapo chini, kama ulishinda jana na uliweka kuanzia 10,000 kwenda juu, basi achia comment hapo kwamba wakati maua maua hapo kuonesha umeshinda na wewe. Unajua unapoonesha kuwa umeshinda, unakuwa unaipa nguvu channel. Lakini kama tutakuwa tunashinda afu tunakaa kimya, basi tunazidi kuishusha nguvu channel yetu. Na kama tutakuwa tunashinda na hatuoneshi tiketi zetu zilizoshinda, bado pia channel yetu tutaendelea kuishusha chini zaidi. Niwapongeze wale wote ambao wameshinda jana. Kuna mmoja, huu mkeka unavyoona huu umefichwa, pesa yake imefichwa hapo. Huyu bwana yeye alipata odi 4 akaweka 500,000. Kwa hiyo ameamka karibia na milioni 3 kasoro. Hongera sana. Kuna mwingine huyu hapa, yuko wapi? Kuna mwingine hapa mmoja yuko wapi? Okay. Kuna mwingine huyu hapa, yeye naona kama alichelewa kidogo, odi zilikuwa zimeshapungua, alipata odi 3.86, aliweka zake 9,000 akaondoka na 32,000. Wapo wengi, wapo wengi, wapo wengi sana, lakini tunaonesha kwamba kuna watu wanajali. Mtu unapokuwa unashinda basi unaonesha ulichokishinda. Kama wewe ni mgeni ndio unakutana na video hii, basi nikuombe subscribe, comment, like na kushare ili tuwe wote pamoja. Kama wewe jana ulikosa, basi pengine ilikuwa sio bahati yako. Leo inaweza ikawa ni bahati yako. Leo tunaenda kwenye kanuni ile ile, lakini inakuwa kitofauti kidogo, ili tuweze kuangalia upepo wa leo na wenyewe unaendaje. Moja kwa moja fungua BetPawa yako. Kwa wewe ambao unatumia BetPawa, fungua BetPawa afu twende pamoja nikuoneshe kanuni ya leo. Inaweza kuwa na wewe leo ikawa bahati yako. Twende kwenye spoti, fungua BetPawa, nenda kwenye spoti, afu kisha kwenye spoti, nenda kwenye market, ukishaenda kwenye market, select double chance, double chance both team to score kama jana tu tulivyofanya. Alafu baada hapo itafunguka. Ikishafunguka kama hivi, basi leo kanuni yetu iko hivi. Mfano wetu wa kwanza kwenye game hii ya saa 4, na game hii iko inacheza, na ndio itakuwa mfano mzuri kwa hii game inayocheza. Utakuwa mfano mzuri kwa hii game inayocheza. Leo bwana tunacheza hivi huku kwenye yes, huku kwenye yes, hakikisha kwenye hii alama 12, kwenye hii alama ya 12 kuwe kuna odi 2.08 kushuka chini, na kushuka chini mwisho iwe 2.00. Ukiona labda imeshuka chini zaidi, ukiona imeshuka chini zaidi labda ikawa kwenye 12 hapa ikawa labda 1.99 Achana nayo hiyo game, inakuwa inakudanganya. Ngoja nikupe siri moja. Ukiona odi imeshushwa sana, yani kuonesha kwamba ushindi upo waziwazi, hakunaga ushindi hapo. Hapo inakuwa ni bahati nasibu, unakuwa umedanganywa, unakuwa umefumbwa macho hapo. Unashangaa game unaichukua hiyo game inaenda tu, hakuna cha jiji wala nini mwanangu. Kwa hiyo kwa nyie ambao uoga mnajiongeza, hebu acheni kujiongeza. Unajua, ionee huruma pesa yako inapopotea. Fuata tu taratibu ambayo tunakuelekeza ili uweze kufanikiwa. Kwenye tunajua kwamba kanuni tunaweza tukatoa na isifanye kazi, hilo tunalijua, lakini sio kila kanuni inayokuja itakuwa inapoteza. Sio kila kanuni inayokuja hapa kwenye chaneli yetu inakuwa inapoteza. Kuna wengine wanapoteza kwa kujiongeza. Kwa hiyo hakikisha hapa kwenye 12 kuwe kuna odi 2.08 mpaka 2.00. Baada ya hapo unaenda kucheza both team to score. Watu angalie, mimi ya kwanza hiyo nimechagua. Game zipo kidogo. Game ziwe tatu kama kawaida, game ziwe tatu. Kanuni hii nimejaribu kutumia game 4 mpaka 5 inakataa. Umeona eh? Game nyingine hii hapa inacheza saa 12. Ukiangalia hapa, hii ndio kanuni yetu ya kwanza 2.08. 2.08 ndio kanuni yetu inaishia hapo. Ukikuta 2.09 achana nayo, ukikuta 2.010 achana nayo, ukikuta 1.99 achana nayo, lakini inatakiwa ukute 2.08 mpaka 2.00. Afu ukikuta hivyo moja kwa moja akacheze both team to score. Sasa usijichanganye. Hapa kuna 12 ziko mbili. Kuna 12 kwenye yes na kuna 12 kwenye no. Wewe angalia kwenye yes, 12 yako iwe kwenye yes na isiwe kwenye no. Kuna watu wanajichanganya, anakuta kwenye no ina 2.8 alafu anaenda kucheza GG. Lazima ufeli, lazima ufeli ndugu yangu. Kwa hiyo game zako ziwe tatu tu, game zako ziwe tatu. Katika game zako tatu najua odi tatu hapo utapata. Ukishapata odi tatu, game zipo. Kuna hii hapa nyingine inacheza saa ngapi? Game inacheza saa 1 kamili. Kwenye 12 kuna 2.04. Kwa hiyo leo ni kuombe ucheze kwa design hii. Chukua game zako tatu. Kama kanuni hii itamwaga sana namba, cheza mikeka hata miwili. Chukua game sita, ugawe tatu tatu, cheza mikeka miwili. Usicheze game zaidi ya tatu. Ni bora ufeli kwenye game tatu, lakini sio ufeli kwenye magame matano. Ukiwa una jambo lolote, kama umeshinda mkeka, nitumie screenshot ili tuweze kuambia na wengine ambao wanahisi kwamba tunatania. Nitumie screenshot WhatsApp ili tuweze kuwaonesha watu wengine ambao wanasema kwamba tunawadanganya. Vile vile ukiwa na jambo lolote unahitaji labda odi, unajua kuna watu wanataka odi ambazo zinatoka labda kwangu moja kwa moja, odi mbili, odi tatu zinapatikana. Wewe ni cheki, sema kuna wengine wananicheki muda unakuwa umeshaenda. Kuna game zingine zinacheza mchana, unakuta kuna game zingine zinacheza saa jioni jioni. Sasa unakuta mtu anakucheki usiku afu anakuomba odi tatu, inakuwa ni vigumu. Kuna mwingine unakuta anakucheki labda mchana majioni, anakuomba odi tatu, inakuwa haiwezekani kwa sababu game zinakuwa zimeshaisha tayari, zingine zimeshacheza. Kwa hiyo ukiwa una shida na odi mbili tatu zinapatikana, lakini katika hizo odi mbili tatu unazoziomba sio uweke 2000 3000, maana ukiweka 2000 3000 unakuwa bado umefeli. Jitahidi uweke angalau hata 10,000 kwenda juu, ili angalau mambo yaende vizuri. Pia kuna matreni ya odi 2000 3000 4000 ya kuna matreni. Kwa hiyo pia unaweza chochote tu unachokiomba wewe ni cheki tu WhatsApp, tunaweza Tukaangalia jinsi ya kufanya na mambo yakaenda vizuri. Sisi hapa tupo kwa ajili ya kusaidiana, hatupo kwa ajili ya kuumizana, tupo kwa ajili ya kusaidiana. Usiogope. Kama wewe, kuna mtu mmoja aliniambia yeye kazi yake ni kufeli tu, ni kufeli tu, ni kufeli tu, ni kufeli. Yaani yeye kila akicheza ni kufeli. Sawa, unaweza kuwa unafeli, lakini unachezaje? Umejiwekea utaratibu gani wa kucheza? Unatumia odi ngapi? Kuna mwingine anacheza maodi karibia 700, 700, 700. I say ni vigumu sana kushinda odi 700.